Kila wakati unapokuta umekaa kwenye manung'uniko, unafungua mlango kwa mharibu kuingia kuleta shida kwenye maisha yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9 kuelekea wa 11. Maandiko anasema kuna watu waliharibiwa na mharibu kwa sababu ya manung'uniko yao. Maanake manung'uniko yanafungua mlango kwa mharibu kuingia kwenye maisha ya mtu na kuharibu mambo ya huyo mtu. Wale waliong'atwa na nyoka kule jangwani wakafa ni kwa sababu walikosa shukurani. Walimjaribu Mungu kwa kumnung'unikia, wakakosa kumshukuru. Mharibu akaingia akapitia kwa nyoka akawaua. Anasema kama mnataka kuepuka madhara ya mharibu, jiepusheni na manung'uniko. So it doesn't matter wewe ni mtu wa maombi kiasi gani, kama ni mtu mwenye manung'uniko, huku unaomba kwamba mharibu asiingie, unatoa sadaka kumzuia mharibu asiingie, unafanya bidii, unafanya kazi, unafanya mipango, mambo mengi unayoyafanya yanapambana kumzuia mharibu asiingie kuharibu mambo yako, lakini hali ya moyo wako ya manung'uniko inamfungulia mlango. Wakristo wengi wanaishi maisha ambayo ni kama vile wako confused. Upande mmoja wanapambana kumzuia mharibu, upande mwingine manung'uniko ya mioyo yao yanafungua mlango, mharibu anaingia. Usifikiri ni sifa hivyo kukaa unatiatia huruma kila saa. Adui anakula machozi ya manung'uniko yako. Kadri unavyonung'unika, kile ndio chakula cha adui. Yaani mimi jamani, maisha haya every time you complain huyo adui unayemlalamikia hivyo hatawahi kuondoka kwenye maisha yako. Never you catch yourself complaining. Usiwahi kujikuta hapo. Complaints, malalamiko, manung'uniko yanafungua mlango adui kuingia kwenye maisha ya mtu.